Majina yangu ni mwinjilisti wa kimataifa Dr. Alphonce Temba. Leo tena tumekutana kwa ajili ya kuweza kushare kidogo. Napenda kuongea na Watanzania. Kama kawaida yangu nimepotea kwa muda mrefu kidogo, hatukuweza kuonekana, lakini sasa nimerudi. Na leo nataka nizungumze vitu vizito kwa ajili ya taifa na ili Watanzania waweze kujua nini kinachoendelea. Kwa bahati mbaya kidogo sikuwa karibu kwa muda kwa zaidi ya miezi kama 6 hivi, na niliporudi nikakutana na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais hayati Magufuli, John Pombe Magufuli amefariki. Kilichotokea ni kwamba kuna mtu alifariki maeneo ya Vigwaza kutoka, anaitwa Isaya, Jeremia Isaya Masawe, na baada ya kifo chake nilitabiri kwamba atafutwe mtu anaitwa Papa Masai atakuwa anahusika, na utabiri ule ukaniletea shida kwa sababu kabla hajatafutwa Masawe mimi nikakamatwa tarehe 31 mwezi wa 11, nilikamatwa nikiwa Kibaha, nikapelekwa Chalinze na baadaye nikapelekwa gereza la Ubena. Kwa hiyo nimekaa kule kwa miezi kama 5. Baada ya kuwa kule ndani sasa ndio kifo cha marehemu Magufuli kilitokea. Lakini nataka kusema kitu kimoja kwamba Mungu alinionyesha kwamba hayati Magufuli angelifariki dunia, na nilijitahidi sana kuwasiliana naye mwenyewe kwa simu yake binafsi, zote namba 3 za simu zake binafsi. Nimewasiliana naye kwa barua mara kwa mara kumuelezea kwamba ni lazima tukutane ili niweze kumsaidia. Na kabla sijazungumzia swala la Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, Mungu aliwahi kunionyesha kuhusu Mwanawaswa kuanzia mwaka 2004 kwamba Mwanawaswa 2005 kwamba Mwanawaswa atafariki na niende nimuombee kwa sababu alikuwa na problem. Karibu matatizo yao kama yanafanana kidogo. Na nilienda 2005 kule, nilienda ikulu ya Zambia. Nikakutana na mama mmoja anaitwa Nevis Mulumba, lakini Nevis Mulumba aliniambia kwamba ili niweze kuweza kukutana na Mheshimiwa Rais Mwanawaswa, Nevis Mwanawaswa, ni lazima niandike barua kwake kwa ajili ya kumuelewesha. Na akaniomba nirudi Tanzania ili niweze nimwandikie balozi pamoja na Rais Mwanawaswa nimuelezee nia yangu ya kukutana naye. Na nikafanya hivyo, nikarudi Tanzania na kuandika barua. Niliandika barua mbili. Barua ya kwanza nilimwandikia balozi kumuelewesha kwamba kuna barua ya Mheshimiwa Rais Mwanawaswa ambaye ilikuwa ni lazima nionane naye currency, kwamba uchaguzi ule angeshinda wa 2006, lakini sioni akiwa na anaendelea sana. Yale maneno ambayo nilimweleza, lakini nilimwandikia barua kwa niomba kwa kutoka alikuwa na generation case ambayo ilikuwa inamsurround katika maisha yake. Kwa hiyo ukiangalia ile picha iliyokuwa kwa Mwanawaswa na picha iliyokuwa kwa hayati Magufuli ni kama zinafanana. Kwa hiyo sasa wakati wa kampeni niliongea hata na mmoja wa wakurugenzi wa usalama wa taifa na alinipa appointment ya kuonana naye. Ile wiki moja kabla ya uchaguzi kufanyika, nilikuwa nionane na hayati Magufuli kwa ajili ya kumsaidia. Kwanza mimi nashangaa sana kwa vile nilivyokuwa nimeona, mimi sikutegemea kabisa hata kama ile kampeni angeivuka. Lakini dakika za mwisho yule mkurugenzi wa usalama wa taifa akanielewesha kwamba hakukuwa na muda kutokana na ratiba za Mheshimiwa Rais za kampeni kuonana naye. Kwa hiyo sasa baada ya pale nikaona nisubiri tu uchaguzi upite. Sasa uchaguzi ule ulivyopita na tarehe 26, uchaguzi wa tarehe 28, tarehe 26 ndiye huyo Masawe aliyofariki huko Vigwaza, ambaye mimi tarehe 27 baada ya kwenda kuzika na kurudi tarehe 27 walinipigia simu wakanielewesha, kwa sababu mimi na mashamba kule majirani, wakaniambia kuhusu msiba, nikawa nimetoa fedha kidogo ambazo nao wakanunua jeneza. Lakini walipokwenda baada ya wiki mbili kurudi, tarehe 31 mwezi wa 11 nikiwa Kibaha nilikamatwa na polisi zaidi ya 8 wakiwa na silaha kali sana bila kuonyeshwa arabi na nini, nikapelekwa Kichalinze na nikashutumiwa kwa kosa la mauaji. Baadaye nikapelekwa Lugoba, baadaye tarehe 4 mwezi wa 12 nikasomewa shitaka na mahakama ile haina uwezo, nikapelekwa katika gereza la Ubena Bwawani. Kwa hiyo nimekaa Ubena kuanzia tarehe 4, na tangu nimekamatwa tarehe 31 Mungu alikamata tumbo langu, sikuweza kula chakula.
Nikaingia kwenye maombi ya moja kwa moja kama vile Elia alivyoingia maombi ya kumwogopa mchawi. Kwa hiyo kwa siku 40 nikiwa kwenye gereza la Ubena, muujiza wa kwanza ambao ulikuwa sio wa kawaida ni kukaa ndani ya gereza bila kula chakula chochote kwa siku 40. Nimekaa gereza la Ubena pale ambalo linaitwa gereza la mifugo la Ubena, liko kule Bwawani Chalinze. Nimekaa siku 40 sikula chakula chochote chochote. Mimi nashangaa tumbo lilikuwa kama nimeshiba tu kwa siku zote. Baada ya hapo tulikuwa tunafanya maombi, na nakumbuka tarehe 5 nilivyoingia, tarehe 5 siku ya pili, ilikuwa siku ya Jumamosi, baada ya kuingia kwenye ile gereza nilianza maombi ya deliverance na kutubu na kuomba Mungu arehemu damu zote, kwa sababu watu wengi wana kesi za mauaji. Nimekuta kuna watu kama 60 hivi wana kesi za mauaji. Kwa hiyo tulianza kufanya maombi, maombi, maombi. Na tarehe 9 Disemba Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli akawa ametangaza kusamehe kunyonga na kuwarudisha kwenye maisha wale watu walikuwa waliohukumiwa kunyongwa, akawa amewabadilishia adhabu. Tukatiwa moyo kwamba ndani ya gereza kwamba maombi yetu Mungu anayasikia, na tukaendelea na maombi. Kwa hiyo baadaye tulipoendelea sasa, baada ya muda ndio nilipata taarifa za kifo cha marehemu hayati John Pombe Magufuli nikiwa gerezani. Niliposikia nilishtuka sana. Lakini sasa kule watu wanielewi. Kule watu wanielewi, wengine wanashangaa kwa nini umekamatwa na wewe na nini, kama ulikuwa unaona mbona Mungu amekuruhusu na wewe ushikwe. Lakini kuna kitu kimoja niliwaambia kule gerezani kwamba atakufa rais mwingine madarakani, lakini sio Tanzania, ili kuwaonyesha kwamba Mungu alinionyesha kwamba mimi nina kibali cha kumsaidia mheshimiwa asifariki kwa ajili ya maombezi ya deliverance, kwa shida ambayo Mungu alikuwa amenionyesha. Nimepambana zaidi ya miaka 3, nimeandika zaidi ya barua 4 kwake, nimetuma message za kila namna, lakini sikuweza kupata ahueni ya kusaidiwa kukutana na mheshimiwa hayati Pombe Magufuli. Niliumia sana, nilitoka machozi, nililalamika sana. Lakini nikasema kuna rais mwingine anakufa. Baada ya siku 2 kama sikosei, kukawa na uchaguzi Kongo Brazzaville. Yule mgombea wa uchaguzi alikufa kwa corona. Mahabusu wenzangu akasema, mtumishi wa Mungu, tunaona kwenye TV hapa maneno yako uliosema kuna rais mwingine anakufa, tumeona leo anakufa na kuna kura zinapigwa Kongo Brazzaville. Akasema sio yeye, lazima afe rais mmoja katika bara la Afrika. Baada ya muda ndio akafa rais wa Chadi. Alipokufa rais wa Chadi, tukaona kwenye runinga nikiwa ndani, nikagundua kwamba ni kweli, watu wakasema ni kweli Mungu alikufunulia juu ya hili. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akanisaidia. Mungu alivyonisaidia kwamba wakapita wanasheria mle ndani na nikamwandikia mwanasheria wa serikali scenario yangu ilivyokuwa, na mwisho wa siku Mama Samia alivyoingia na alivyozungumza kwamba haki itendeke, naye Mungu akasaidia kupitia wake, mimi nikaonekana sina hatia kwa sababu walionishutumu walishindwa kuonyesha fakti ya mimi kuhusika. Mahakama ya Lugoba tarehe 6 mwezi wa 5 2021 ikaniachia huru. Kwa hiyo sasa hivi hii ni kama wiki yangu ya 3 tangu nimeachiwa huru. Na ndio maana naweza nikazungumza kwamba nimefika nikashangaa tena, na nimeona kwenye klipu baadhi ya wabunge wanasema manabii waombee wapendwa wetu. Shida sio watu kuomba. Shida ni wapambe mlio nao wanazuia watumishi wa Mungu wasifanye kazi. Tunavyoonyeshwa na Mungu, tunavyokuja wapambe wenu wanatukataa, wanatudharau. Yanapotoka matatizo mnataka sisi tuwasaidie, inakuwa ngumu. Sio kwa mheshimiwa tu hayati John Pombe Magufuli ilitokea. Mimi nilikuwa karibu sana na mheshimiwa Reginald Mengi, na katika miaka 10 yote ya kuita kula na walemavu Diamond, nilikuwa ni mmoja wapo mimi pamoja na shehe wa mkoa kufanya dua kabla ya huduma zile hazijafanyika. Kwa karibu sana nilikuwa naye na tulikuwa tunawasiliana naye. Mungu alinionyesha kifo cha Mengi, na kama kuna kifo ambacho niliona mpaka tarehe ilikuwa ni kifo cha Mengi. Nikazungumza na mtu anaitwa Godfrey ambaye alikuwa ndio mtu wake wa protocol, anisaidie nikutane na mheshimiwa Mengi, lakini Godfrey alikuwa ananipiga chenga. Nikaona hali, Mungu akazidi kunionyesha maono kwamba nifanye haraka nimuone. Nikaenda mimi pale kwenye ofisi yake mjini pale Posta. Nikakutana na mama mmoja anaitwa Mama Msaki, ni secretary wa Mengi. Nikaongea na Mama Msaki tena kwa machozi, mzee, mama, naomba nikutane na baba nimsaidie. Nikawa napigwa dana dana tu, dana dana tu. Nikaenda mpaka kwenye vyombo vya habari. Kuna gazeti hili hapa la Nyakati la Kikristo linasema wazi, kifo cha bilionea Mengi na utabiri wa kinabii. Kwa hiyo baada ya hapo nikaelezea scenario yote ilivyokuwa, na hata Mheshimiwa Magufuli nilienda kwenye magazeti pia, mwinjilisti wa kimataifa amwandikia barua rais.
Hii yote tuna, yani Mungu amenionyesha vitu si vya kawaida. Mimi Mungu alinifunulia kuhusu Chakwera kwamba atashinda kesi yake mahakamani, na baada ya kushinda mahakamani atashinda uchaguzi na atakuwa rais wa Malawi. Na niliongea na vyombo vya habari na iko kwenye mitandao na yote imetokea mpaka nikatunikiwa sasa hivi digrii ya heshima ya udaktari kwa sababu ya ile prophecy, ndio prophesy kuhusu kule. Na baada ya Mwanawasa kufariki, Mungu akanionyesha sasa nimuombee Michael Sata atakuwa rais wa Zambia. Ndio sasa nikamtafuta Michael Sata, nikaanza yeye bahati nzuri akafungua moyo wake, akakubali, nikamwombea na hatimaye Michael Sata akawa rais wa Zambia. Na mnaweza mkaona hata kwenye vyombo vya habari hapa Michael Sata nikiwa ndani ya ikulu, sio tu pale kwenye varanda la ikulu wanapofika wageni, mimi niingia mpaka kwenye ofisi ya ndani ya rais, baada ya Mungu kumpa nafasi hiyo. Na huyu alitokana kwa sababu Mwanawasa walikataa maombi yangu. Na cha ajabu Mwanawasa alishinda hivyo hivyo kama Mheshimiwa Magufuli. Alishinda 2006 akakaa kidogo, alivyoenda kule nadhani alienda kama sio Ethiopia au wapi, alienda kwenye mkutano wa AU, alipofika kule baadaye akaanguka, ndio akamkimbiza Ufaransa kwenye hospitali ya jeshi. Ndio nikaanza kupigiwa simu na watu wa ubalozi wa Zambia kwamba kama inawezekana naweza kwenda Zambia. Nikasema it's too late. Time bar, muda ulishapita. Kwa hiyo na wakati sasa nikiwa nyumbani kwa Mheshimiwa Reginald Mengi wakati amefariki, tunamsubiri pale nyumbani kwake, nikaonyeshwa na Mungu kwamba mkewe Mengi Jack, dokumenti zake, vile vile nilisema dokumenti zake zimetupwa barabarani, kwamba vile vitu ambavyo alirithishwa na mzee Mengi, ni kweli kuna vitu alikubaliana naye lakini hatapata. Nikasema sintasema kwa sasa kwa sababu ilikuwa ni karibu sana, ukizingatia msiba ndio ulikuwa unatokea wakati ule, na mimi pia niko karibu pale kwenye vyombo vyao vya habari, niko muda kila mara. Kwa hiyo sio rahisi kusema vile, inakuwa kama vile labda nimetumwa. Lakini nilisema kabisa katika unabii kwamba Jacqueline hatapata mali aliyokabidhiwa na Mengi. Na hata sasa hivi nataka nimwambie kama ana mpango wote wa kwenda kukata rufaa, achane nao. Ni bora arudi kwa sababu ana watoto Wachaga, wana tabia ya kuwapa mali familia. Akae na familia ile waone namna gani wale watoto wake watasaidiwa vipi na ukoo wa mzee Mengi. Lakini Jacqueline hawezi kupata mali yote kwenye familia ya Mengi. Nilionyeshwa na Mungu. Na nilivyoonyeshwa nikaongea na mpambe wake. Yuko Msukuma mmoja bonge. Nikaongea naye Jacqueline amuulize bodyguard wake, nilimwambia kabisa tena mara mbili na simu yake akaniambia taongea nawe Jacqueline. Na ninajua Jacqueline uliambiwa, labda ulidharau tu. Kwa sababu niliongea na bodyguard wako ule Msukuma, nikamwambia hivi, Mungu amenionyesha kwamba wewe utapata mali alizokupa Mengi, hautazipata. Kwa hiyo nenda kamuulize, na ushahidi ndio huo huo. Na leo hii ndio nasema wazi kwamba ni Mungu alionyesha kwamba Jacqueline hatapata mali. Lakini akitulia kwa njia nyingine, watoto waliowazaa kuna namna wanaweza kaonekana wakarithi wakapewa mali kwa sababu iko sheria inayosaidia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kitu hicho kwamba, na nimeona gazeti hapa pia la Mwananchi likionyesha kabisa kwamba hapa Mahakama Kuu ya ukataa wasia wa marehemu Mengi. Kwa hiyo haya yote haya ni mambo ambayo nimeonyeshwa. Sasa baada ya kuendelea na hayo, nataka niseme kitu kimoja. Wakati nimekuwa kule ndani, Mungu akanipa maono. Nilipokuwa gerezani, Mungu akanipa maono, akanifunulia na akanipa maelekezo niwaambie Watanzania. Naomba nitumie muda huu kuongea na nyie Watanzania mnaonisikia. Mungu amenionyesha kwamba kuna shida itakuja Tanzania na dunia nzima na ulimwengu mzima, karibu dunia yote. Lakini nimeombea sana Tanzania, Mungu atusaidie. Kuna vifo vitaanguka vingi sana. Kuna vifo vitatokea vingi sana. Yaani kuna chekeche linapita karibu hapo. Lakini Mungu akaniambia kwamba nenda kawaambie dunia, iambie dunia watu watubu. Watu watubu kwa machozi. Wengine kama inawezekana wavae magunia. Yaani sasa hivi ni kipindi cha kutubu. Kwa sababu nimeona watu wanakufa kama wanavyokufa kuku kwenye mdondo. Watu wanakufa. Majanga makubwa, naona majanga ya upepo, naona majumba corruption ya watu na biashara zina corrupt, majengo yanaanguka. Kunatokea na shida kubwa. Itatokea shida kubwa sana kwa kipindi kinachokuja. Lakini kwa sababu tunaendelea sasa kumsihi Mungu abadilishe huu upepo, hii shida isitokee.
Hii wanasema corona watu wamekufa, mpaka sasa hivi bado watu hawajafa. Watakufa. Haya ni maono ambayo huwezi kusema usiyaseme kwa sababu umeonyeshwa, lazima uyaseme. Baada ya kuyasema sasa, kama dunia itaamua kukubali kutubu na kumrudia Mungu, kwa kila mtu kwa imani yake amlilie Mungu, ndio dawa namba moja ya majanga yasitutese. Hivi sasa hivi nimeongea na nyie, wiki ijayo na mpango wa kwenda Nairobi. Baada ya hapo kuna nitakuwa naenda nchi mbalimbali kadri Mungu atakavyonifunulia kutoa ujumbe huu kwamba watu watubu, dunia imekwisha haribika kabisa. Ndio nimeonyeshwa majanga makubwa yanaenda kuipiga dunia. Na mimi ni kati ya watu ambao Mungu amewapa neema kubwa sana duniani, kubwa sana, isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ninachokiona ni kitu ambacho kitaenda kutokea. Nimeona vitu vyote ambavyo nimeonyeshwa na Mungu kwa mataifa mbalimbali, viongozi wakubwa. Hakuna nabii anayenyanyuka namna hii na kuonyesha rais huyu, rais huyu, rais huyu. Mimi nimewaombea zaidi ya marais 7, nimewatabiria zaidi ya watu 7 wakawa marais. Nimewatabiria zaidi ya watu 7 wakawa marais. Nakumbuka hata 2007 nilikutana na mheshimiwa nikamwambia utakuwa rais wa Zanzibar no matter what. Na kabla hata wakati wa kampeni nilimkumbusha. Tulichat naye kidogo kwenye WhatsApp kwa simu yake, akaniambia endelea kuniombea. Kwa hiyo hivi vitu ninaletewa. Nakumbuka hata Jakaya Mrisho Kikwete nikiwa Botswana nilionyeshwa. Kwa hivi vitu ninaletewa. Kwa hiyo nataka kuambia Watanzania ni kipindi ambacho tunatakiwa tutubu kwa machozi ili Mungu aepushe kuipiga dunia. Asante kwa leo.
Umeongea kuhusiana na machafuko na majanga yatatokea, ni kwa Tanzania ama kwa dunia nzima?
Yeah. Majanga nimeonyeshwa kwa dunia. Kwa hiyo kama kusema dunia ina maana Tanzania naye inahusika. Labda Mungu anaweza kuturehemu kwa sababu sisi tunaanza kuwa wa kwanza na tumepewa ujumbe huo. Unajua unapopewa ujumbe ni kama unapewa ujumbe wa nchi na ni kama unawakilisha nchi. Kwa hiyo unapoendelea kuomba rehema kwa Mungu, wewe pia unaiponya nchi.
Ukishaona unabii wako umesha usema kwa watu, ukishapata nafasi ya kuonana na yule muhusika, umeelewa? Labda una nafasi yoyote ya kufanya maombi tena ili kitu hicho kisitokee?
Kwa mfano wa kifo au unabii wa, kwa sababu kuna unabii aina mbili. Kuna unabii wa taifa, kupigwa taifa, kuna unabii wa mtu.
Kuanzia unabii wa mtu mmoja na hiyo hata kama ni wa dunia, kama hivyo machafuko au unabii wa kifo cha mtu mmoja.
Unabii wa kifo cha mtu mmoja unakamilika kwa sababu yule mtu unapokutana naye Mungu anamfundisha. Baada ya pale kunusurika, yeye kuna kitu Mungu anakuwa anamfundisha, alafu kuna kitu naye anakuwa anasimama naye. Mungu kuna kitu anakuwa anakitaka kwake. Kwa sababu kuna mtu kuwa, alafu kuna Mungu kumtaka kitu fulani akijue na Mungu amfundishe labda, au yeye mwenyewe huwezi kujua, labda kuna vitu anavifanya Mungu anaona sivyo, au kuna vitu anavifanya anataka ajue zaidi.
Kwa baada ya kumwambia kuna njia ambazo unamwambia azitumie.
Sorry.
Kuna njia ambayo unamwambia labda afanye kitu fulani na kitu fulani ili hichi kifo kisikukute.
Sasa mimi nilikuwa na maono ya shida aliyokuwa nayo. Na uzuri iko kwenye barua kabisa. Nilitumia tu hekima kuielezea. Na uzuri nimeshasema kuna klipu nyingine ambazo zipo, ambazo naona zitaonyeshwa za nyuma, ambazo pia nilisema kwamba, na nimekuwa nikisema hivyo hivyo, tatizo linaloonyeshwa ni hili, lakini kama linafanana na la Mwanawaswa. Na ukiangalia Mwanawaswa alikuwa hivyo 2005 niliambiwa 2004, 2005, 2006 akashinda uchaguzi, lakini hakukaa madarakani, akafa. Na ngoja nikueleze kitu kimoja. Kama kuna mtu ambaye Mungu huwa anamlinda sana hata kama ni mbaya, ni ukiwa rais wa nchi. Ndio maana kuna mtu anaweza kuwa rais wa nchi akawa dikteta, lakini unashangaa bado anaendelea kuishi tu, kwa sababu rais wa nchi anashika nchi nzima, anashika maisha ya watu, kwa sababu watu wameshamwamini, anashika amani ya nchi, utulivu wa nchi, anashika vitu vingi, thamani ya nchi hata ya fedha. Kwa hiyo kama Mungu angekuwa anaruhusu marais wanaanguka anguka ovyo ovyo, ndio maana ni mara chache sana unakuta marais wanakufa madarakani, mara chache. Na kifo cha madarakani pia kuna kitu lazima kifanyike pia. Yaani rais akishakufa madarakani hivi, kwa sisi ambao kuna kitu ambacho nikiona mimi nitachomuomba Mheshimiwa Samia Suluhu, naomba kukutana naye. Kuna vitu ambavyo siwezi kuvisema hapa. Naomba nikutane naye, kuna vitu ambavyo nataka nimueleze. Kwa sababu kuna kitu Mungu alinionyesha siwezi kukisema public sasa hivi. Na naomba isitokee tena kama vile nilikuwa naomba nazuiwa. Kwa sababu rais anapokuwa madarakani, na ndicho hicho nilichokwenda Zambia, na kuna kitu nilizungumza na Michael Sata, hakunielewa. Hakunielewa kwa sababu akaendelea kutokunielewa, na ndio maana Michael Sata akafa tena madarakani. Lakini Michael Sata alikuwa sio kufa madarakani. Kwa hiyo rais akishakufa madarakani kunakuwa na shida fulani inakuwepo, kwa sababu ya ile anayobeba ile inasema State House.
Na labda tuseme kwenye nanili maono yako ambayo unakuwa unayaona kwa muda gani? Labda ukilala ndo unayaona maono ama Kaa tu hivi ukiwa unaongea ndo unakuwa kuna kitu unakiona, labda kuna watu wanatamani kufahamu unaonaje.
Labda niseme kitu kimoja kwamba mimi niko gifted kwa ajili ya kings, kwa ajili ya wafalme. Na mimi sifikirii au siombe kwamba naombea nchi ndio nione maono. Wala sijiandai kitu fulani nione maono. Mimi wakati Mungu ananiletea, tena sasa akaniletea wakati ambacho mimi niko kwenye mambo, niko kwenye mudi nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi haya maono yangu hayahusiani kabisa, tofauti na manabii. Tunasikia tunasikia wana manabii. Kuna nabii sijui anahubiri, anawaombea watu, anaombea wewe fulani una shida hiyo na majina haya sio haya. Mimi ni tofauti na hivyo. Ile roho ile ni roho ya unabii. Mimi nina ile yani ile tuseme ile gifted, yani kama nabii ni nabii anaweza kuzungumza mara moja ndani ya miaka 5. Sio kila saa anazungumza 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 anazungumza. Ile ni roho ya unabii. Tofauti na roho ya unabii wanaotabiri. Mimi sitabiri kama roho ya unabii. Mimi nanena kama nabii. Yaani kama Mungu ananivaa mimi, anasema yeye Mungu mwenyewe. Musa, Mungu akamwambia Musa utakuwa kama Mungu kwa Farao. Na Aaron atakuwa nabii kwako. Unaona? Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho Mungu analeta mpango. Akiuleta ule mpango sasa anataka yule ambaye anapewa mpango awe humble na kukubaliana na ule mpango. Shida kubwa, ndio maana nilikuwa nasikia wabunge wanalalamika kwamba kwa nini manabii wasifanye. Shida ni wapambe wenu. Kwa mfano swala tuachane na Mheshimiwa Rais Magufuli. Ile swala la Mengi. Nimepambana mimi, kuna mtu anaitwa Geoffrey. Na uzuri kama hivi vitu ninavyozungumza ni vya uongo, watu watoke. Geoffrey amekuwa ndo mtu ambaye anampangia, ndo mtu ambaye mlinzi wa Magufuli, wa Mengi, na yeye nimezungumza naye, nimemueleza zaidi ya wiki 2, nimetoka nimeona imeshindikana, nimekwenda kwa Mama Msaki, sekretari wake, nimemuongea naye zaidi. Na mama mwenyewe ameanza kulalamika wakati anakufa tu, akasema kweli Temba alikuja akazungumza tukamdharau, yametokea haya. Acha hairi ni mke wa Mengi, nimezungumza, amepelekewa taarifa kwa sababu nimeongea, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni ngumu kuelezea pale pale mambo kama haya. Anaweza kaleta kama labda umetumwa au la. Sababu mimi nilikuwa karibu sana na Mengi. Nikaeleza, angeniona kuna jinsi tungefanya kwa sababu kuna kitu njia nilionyeshwa.
Haya, tukazie hapo kwenye ujumbe wa kumpelekea Mama Samia. Umesema kuna kitu ambacho unatamani kumwambia nacho umeonyeshwa pia.
Yeah. Yeah, of course. Kuna kitu nimeonyeshwa, lakini pia apati kuonyeshwa nikiwa magereza. Kuna vitu pia nimeviona ambavyo pia vitamsaidia. Hawezi kuvijua kabisa. Hawezi kuvijua kabisa. Alafu pia kuna swala lingine nataka niongezee hapa kidogo, ni swala la Waethiopia ambao wengi ni maabusu kule. Waethiopia ambao hata Mheshimiwa Rais marehemu hayati John Pombe Magufuli alikuwa ameshawaambia warudi kwao. Wanakaa tu wanakula bure, hawana kazi wanaoifanya, wanatia nchi hasara. Mimi nilikuwa nafikiri pia kuna vitu pia ningetaka niongee na mheshimiwa achili amba kuna mambo haya nimezungumza, lakini pia kuna mambo mengine sitaki niweke wazi kwa sababu kuna mambo mengine ambayo unajua magereza ni kati ya taasisi yenye nidhamu sana. Hata kama kuna matatizo wanabeba hiyo, wanavumilia hivyo hivyo, wanavumilia hivyo hivyo. Ila nikikutana na mheshimiwa rais nitamwambia jambo ambalo litasaidia sana kuwasaidia na magereza itapona na nchi itapona. Na humo ndani magerezani unajua kuna watu aina nyingi sana. Magerezani kuna majambazi ambao hata ukate mguu silaha atasema iko wapi. Lakini mimi nilipata siri nyingi sana. Sitaki kuongea na mtu mwingine, nataka kuongea na rais tu wa jamhuri.
Labda mi kwangu swali langu la mwisho ni kwamba je, labda katika tabiri ambazo unakuwa unazitoa zinakuwa na deadline, labda sometimes ingekuwa unatoa na deadline kwamba labda siku fulani saa fulani hivi na hivi kitatokea, labda ungekuwa wanakupa nafasi kutokana na utabiri uliokuwa unafanya nini unaufanya, labda kwa hili la Mama Samia una deadline?
Mama, sisi sina deadline kwa hili kwa sababu mimi kama sasa hivi ni wiki ya 3 sasa hivi tangu nimetoka, nimeachiwa na mahakama, kwa hiyo niko free. Mama najua yuko busy sasa hivi ana vitu vingi vya kufanya. Napenda awe na utulivu, lakini ningetamani mwaka huu usiishe niweze kukutana naye.
Okay, fine. Ulitoka kwa msamaha wa rais.
Sikutoka kwa msamaha wa rais, hakukuwa na fact. Mimi nilibambikiwa kesi.
Okay. La kumalizia kwa Watanzania.
Nataka kumalizia kwa Tanzania kama nilivyosema mwanzo kwamba majanga yanaweza kawa makubwa duniani, mtakayaona yakitokea mjue kwamba ni unabii uliotokea. Lakini ni yangu hapa sio kwamba majanga yatokee. Njia pekee ya kusababisha majanga yasitokee ni kutubu, kwenda mbele za Mungu. Kila mtu kwa imani yake, tumlilie Mungu, tuachane na maovu na majanga haya yatakata. Asanteni.